Yupo kwa mkopo na ameondoka kwao, sijui kama hawezi kurudi.
Na hajarudi mpaka leo. Walisema siku 5, umemwona?
Amesharudi leo, alikuwa mazoezini.
Sikiliza basi. Wewe unasikiza leo akopo mazoezi? Leo amekuja kuchukua vilago vyake vya kuondoka moja kwa moja. Waliwaambia siku 5, leo siku 7. Leo ameenda kuaga wachezaji, amechukua vilago anaondoka. Kesho atakaa pale anaaga wachezaji anaondoka. Ndio mechi yake ya mwisho. Msidanganywe.
Mfate Kisugu atakuibia.
Kama unabisha mimi hapa nimesema Benchika akimaliza Ramadhani hapa katika nchi ya Tanzania na achana na mpira katika nchi hii. Benchika kashaandika barua, kashagombana na viongozi wale, Benchika anaondoka. Kesho anaaga mashabiki pamoja na wachezaji. Wao hujui sasa uko wapi, mwandishi mkubwa unaniaibisha. Madhara yupo.
Amwone Kisugu.
Si unanielewa mdogo wangu?
Ndani hizo unatupa.
Za chini ya carpet.
Mimi si niko.
Ndio mwalimu?
Mimi niko kule najua. Nyie mko mbali, mimi najua. Mpaka leo ambao nataka mpaka leo anaandika barua nani? Sasa umeona barua ameandika leo Azam, kaandika Kisugu. Sasa Kisugu hajua kuandika na kusoma.
Barua ya Azam kaandika nani?
Kisugu ati kumomba dube. China shida sana yani.
Na Simba wanawacheka nyinyi, wanasema wamepata timu ngumu sana.
Nani?
Simba wanawacheka nyinyi, wamepata timu ngumu kwenye robo finali.
Simba bana timu ngumu. Sikiliza mdogo wangu. Bahati mbaya una simu kubwa hapa. Nyewe waandishi kitu kimoja tutapishana na kina Sosi. Sosi nyie hamfanyi utafiti wadogo zangu. Mamelodi sio mkubwa mbele ya Yanga. Mamelodi timu kubwa akikutana na madunduka. Sio, unanielewa? Mamelodi. Leo Mamelodi amecheza mechi 18 na pointi 48, magoli 33, unajua hiyo? Yanga mechi 19, pointi 51. Haujui hiyo mdogo wangu? Hao mfanye utafiti. Lakini 70 Yanga sababu finali na Asante Kotoko. Asante Kotoko 70 anaenda kuwa bingwa wa klabu bingwa na mpiga National chuma 3-1. Mamelodi wapo kwenye zipu ya baba yao hajazaliwa. Unanielewa sijui? Mamelodi ni machua, anaanza premature, anaanza kukua. Kapata ubingwa wa kibahati 2016, hana uwezo huo. Nimekwambia kipekee kafanya research. Nyie mfanye research katika nchi hii. Mamelodi wanacheza mechi 18 point 48, amefunga mabao 33. Yanga amecheza mechi 19 amefunga point 51. Magoli karibia magoli 48. Hizo ni research. Kafanyeni research. Mamelodi amecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga amecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Chukua mchezaji mmoja mmoja, ni nani alikuwa the best katika mashindano? Mchukue ya Okwasi, alafu mchukue na mchezaji wao. Nani ni bora?
Khuliso Mudau unamzungumzia.
Sikiliza brother, si ndio? Yao Okwasi ameapia katika mashindano mara tatu kuwa mchezaji bora, kuwa katika miongoni mwa wachezaji bora wa wiki katika first 11. Muda huu hajapia hata mara moja. Unamchukua mfungaji bora mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sasa anatoka Yanga Afrika, sio Mamelodi. Kiungo bora anatengeneza nafasi nyingi anatoka Yanga Afrika, sio Mamelodi. Kwani hajashiriki mashindano? Mamelodi alikuwa kuna kundi la vilaza. Mamelodi ni bingwa, TP Mazembe ni bingwa. Si umeelewa? Pia mimi nafasi ya pili. Wale Mauritania alikuwa ni bingwa. Kwa kuwa kuna kilaza kimoja, mabingwa watatu. Yanga kwenye kundi lake wote ni mabingwa. Unavomjadili Yanga manake jadili katika kundi la mabingwa. Unanielewa? Tunavyoanza kupambana mashindano hii kutafuta keki ya Afrika mwaka 98, Mamelodi hayumo. Tupo sisi, tupo National, tupo na Haseki, tumebaki peke yetu. Ndio waasisi wa mashindano ya kabingwa. Mamelodi hayumo. Tumeenda mwaka jana mashindano ya Kafu, Yanga ametengeneza pointi 20, Mamelodi pointi 18. Nani bora? Nani bora?
Takwimu hizo.
Hizo ni takwimu. Unaposema Mamelodi na Yanga, eti Mamelodi ni mkubwa. Mamelodi ni underdog. Ndio maana ameleta wapelelezi wao pale watatu pale. Wamekaa.
Na wanawachukua taarifa wale.
Sikiliza Master Gamondi. Kocha bora Argentina kafundisha Mamelodi, kapa ubingwa. Huyo kocha kwa juu akamwambia nyie wapuuzi nyie. Leo nacheza mabeki watatu hamjui formation. Kamweka Fred Gift Ugwadu, kamweka Baka Nondo Mwamnyeto. Halafu namba 6 ya kuvizia kamweka Dickson Job. Wao kwa juu wanaandika namba 6 Dickson Job, kumbe hajui namba 6 ni Dr. Aucho. Tumefanya hivi hawajui. Huyo ndo Master Gamondi. Baadaye half time akabadilisha mfumo. Wameondoka maandika makaratasi hawajui. Wamepata taarifa tofauti. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Sasa tunawaambia waje tarehe 17, waje Benjamin Mkapa.
Kina nani sasa?
Hawa Mamelodi tunawapa tarehe 17 tunacheza na Azam, mtoto wetu. Kwa sababu baada ya mama yao Simba Sports Club kuwapiga chuma 5, sasa ni zamu ya mtoto kuadhibiwa.
Nasikia mnataka muungane, mashabiki wa Simba waunge mkono.
Sikiliza, mashabiki wa Simba ni wapuuzi, usiniambie hivyo kwanza. Wapuuzi na washamba. Sikiliza, tumalizie haraka haraka kesho kazi. Umeona huyu? Yuko wapi Mavala? Mavala. Nipo. Huyu hapa rafiki yako, mjomba wako Mwakitalima. Au mjui? Huyu mdogo wako Kisugu. Hii ni 2016, sio yangu mimi. Hawa Simba wa shamba wanapokea TP Mazembe anacheza na Yanga. Yanga inapambana kupeleka ligi kuu nafasi ya 10 barani Afrika. Wao wa shamba wakina Mwakitalima na Kisugu wanapokea. Hiyo totokea ni nini? Manja itangaza bure. Au mshasahau nyie? Juni tarehe 28 2016 ushasahau? Benjamin Mkapa. Saa 12 asubuhi wamekodi mabasi na majezi ya TP Mazembe, wakavunja mageti. Serikali kafika saa 4 ikafunga mageti. Mashabiki hao wa Simba wakajazana, wakashangilia TP Mazembe. Hamsahau nyie watu. Kwa waziri anaposema watu wasishabikie wasipokee wageni, anamaanisha mashabiki wa Simba msipokee wageni, acheni ushamba. Ndio tafsiri ya waziri. Nani ameacha? Nani hao wa kwanza kupokea? Nani amefanya hivyo? Nani tuwafuata? Sisi hatuwezi kufanya ushamba. Wasomi waasisi wa nchi hii, bingwa kihistoria, tufanye ushamba?
Kwa nyinyi hampokei wageni
Sikiliza, hawa ni Simba na Tailana, basi yao hii, usiogope. Walienda walifanya upuuzi, dada yangu Memo. Walifanya upuuzi, naye upo unashinda kuripoti na kaa kimya. Kawaambie waache ushamba. Imefika hatua nenda sasa hivi Kariakoo kama utapata jezi ya Mamelodi. Mashabiki wa Simba wamenunua jezi zote jezi za njano. Lakini kwa akili ya kawaida, yaani mashabiki wa Simba inafika hatua wananunua jezi za njano hii kuunga mkono Mamelodi. Hapo atakuwa na akili hapa. Ndio maana mkumbuka Simba Delaga alisema mashabiki wa Simba mamumumu. Tafsiri yake ni hiyo. Mmefika na nyinyi waandishi mnavaa jezi za Mamelodi. Na kutumia video wote na watumia wote, msiogope, na wote na waweza wote na kutumia video na MMO. Kavaa eti. Anasema mwandishi, nchi kuna vita napigana kupatikana uhuru wa nchi. Tunapigana, sikiliza. Tunapigana kupambania keki ya Afrika.
wote na mnyama pia anapiga, sio?
Wewe sikiliza bwana. Kanenda miaka 5 ya corona, kaisha robo finali. Hawezi kupambania kama sio bingwa mdogo wangu. Hii mashindano ya mabingwa, tuwabaki pale watu 7 wote ni mabingwa. Peke yake amekuja na viti maalum. Hawezi kupambana. Mbunge wa jimbo na viti maalum, nguvu ni tofauti. Yuko pale Simba kama peripheral. Wewe unajua kidogo, unajua kompyuta. Yaani kuna kompyuta, kuna joystick, kuna mouse na kadhalika, na si ndio? Ukitoa joystick, kompyuta inafanya kazi. Leo klabu bingwa akimtoa Simba, klabu bingwa inaenda kwa sababu yeye ni viti maalum, hana maana yoyote. Simba ni peripheral. Sio, unanielewa mdogo wangu? Wewe hatuelewani.